Inua mikono na bariki mikono hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana wa majeshi akaibariki kazi ya mkono wako, akakuinue na kufanya kuwa mtu mkuu sana. Ukilima uvune kipimo kimoja kwa 100. Ukifuga mifugo yako ikazae mapacha mapacha kwa damu ya Yesu Kristo. Ukilima hata kama ni bustani, hiyo bustani ikazae ikastawi sana. Ukifanya biashara, Bwana alete wateja kwa wingi kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana aikuze biashara yako, aikuze kazi yako, aongeze mtaji wako, avute wateja toka kaskazini, awalete toka kusini, awavute toka mashariki, awalete toka magharibi, akakuinue na kufanya kuwa mtu mkuu. Pokea mlango ulio wazi kifedha. Pokea mlango ulio wazi kifedha. Pokea mlango ulio wazi kiuchumi. Pokea mlango ulio wazi kibiashara. Pokea mlango ulio wazi katika mashamba yako. Pokea mlango ulio wazi katika mifugo yako. Pokea mlango ulio wazi kwenye maeneo yote ya maisha yako. Bwana abariki kizazi chako. Bwana abariki uzao wako. Bwana abariki ndoa yako. Bwana abariki mke wako na mume wako. Bwana abariki ukoo wako na familia yako. Bwana akukuze na kukupa jina katika watu watakaohesabika wamemiliki uchumi na fedha nyingi, wewe uwe miongoni mwao kwa jina la Yesu aliye hai. Kibali cha fedha kiwe juu yako, fedha ikufuate na ikupate. Wewe mfanyabiashara, wateja wakutafute na wakupate. Unayefuga mifugo istawi na izaliane sana, uongezeke. Nasema uongezeke, uongezeke, uzidishwe, uongezeke, ustawi kama mtende, uwe mtu mkuu kama mwerezi wa Lebanoni. Yeyote anayeshindana nawe, Bwana akashindane naye. Kila anayepigana na maisha yako, Bwana apigane naye. Bwana awe mtesi wa watesi wako. Bwana awe adui wa adui zako. Yeyote anayeinuka kwako kwa njia moja, apigwe mbele yako, atawanyike kwa njia saba. Kila silaha inayofanyika kwa ajili ya kuzuru maisha yako haitafanikiwa, imeharibiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana akulinde, akulinde unapotoka, akulinde utakapoingia, akulinde uketipo, akulinde uondokapo, akulinde.